TV3 kupitia kisimbuzi cha StarTimes channel namba 197 kwa hiyo ambaye unatumia dishi, lakini pia channel namba 131 kwa hiyo ambaye unatumia kisembuzi cha antena. Kwa mantiki hiyo bado tunakwenda kuona ni kwamba soka la Zanzibar linakuwa mbali na kutoa baadhi ya vipaji kadha wa kadha, tulioshuhudia kina Cannavaro, kina Mudathir Yahya Abbas, kina Faisal Salum, Ibrahim Bacca ambao wametokea kule visiwani Zanzibar na katika michuano tofauti tofauti, naweza nikasema hivyo.
Baka.
Lakini kwa mantiki hiyo tunaona Coco Cup inakuja tena kwa mara nyingine. Kuna kitu ambacho kinakwenda kuunganika hasa kuanzia visiwani Zanzibar, lakini pia hata bara, kwa sababu mchezaji wa kule anaweza kwenda kucheza bara ama timu ya taifa pia na kuleta manufaa mazima kwa taifa.
Ni sahihi ambacho unazungumza. Unajua mashindano ya aina hii ndio mashindano ambayo kimsingi yanatoa platform ya kuonekana aidha vipaji ambavyo havijapata fursa ya kuonekana, lakini pia inawezekana ikawa inatoa nafasi ya kukusanya vipaji vingi kutoka maeneo tofauti tofauti na vikaja kuonekana kwenye michuano ya aina hii. Leo hii kwa mfano, ni ngumu sana kumwona mchezaji labda akiwa anatoka mtaani aje kucheza moja kwa moja kwenye ligi ambayo, kwenye mechi au kwenye timu ambayo inacheza kwenye mashindano makubwa, kwa maana kama ya ligi ya Premier na kadhalika. Ni lazima ipatikane sehemu ambapo hivi ni vipaji ambavyo vitaonekana, alafu then vitachukuliwa kutoka huku ndio viende vika kwenye michezo ya kimashindano rasmi. Kwa hiyo naweza nikasema tu kwamba ni platform nzuri kwa wachezaji kuonyesha kile ambacho walichonacho, lakini pia kuna baadhi ya mifano kadha wa kadha ambayo tumeiona. Umezungumza kuhusiana Tanzania bara, Tanzania visiwani, kwa maana kwamba tunaunganishwa. TV3 wameingia hapa kati. Kwa hiyo ina maana kwamba hata watu walioko huku bara wanaweza wakapata fursa ya kuona vipaji ambavyo pia vinatokea visiwani Zanzibar. Na mfano mzuri, mmoja kati ya wachezaji ambao wanafanya vizuri sana kwenye ligi kuu ya Zanzibar, unamzungumzia Yasin Mgaza. Alicheza kwenye ligi za madaraja ya chini kutoka Tanzania bara. Sasa zinapopatikana platform za aina hii, kunakuwa na room hiyo kwamba tuna uwezekano mkubwa wa kushuhudia vipaji vingine vikiwa vinatoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Lakini pia hata kwa upande wa kiburudani, kwa sababu unajua kwa watu ambao tunapenda football nasema, haijalishi ni mechi kubwa au ni mechi ndogo, ila mtu ukipata fursa wakati mwingine ya kutazama unakuwa unapata pia kitu cha ziada, aidha kufahamu wachezaji, kuangalia mbinu, kwa sababu unajua hata mbinu hizi zinakuwa invented na watu tofauti tofauti, na si ajabu ukakutana na pengine na mwalimu ambaye timu yake inashiriki kwenye michuano hii akaja na kitu cha tofauti kabisa kwenye soka ambacho haifungi milango kwa watu wengine pia kujifunza kutokea pale. Kwa hiyo kuna room nyingine pia ya kupanua uelewa wa kimchezo, lakini pia kitu kingine ambacho unaweza ukakizungumzia kutokea kwenye mashindano ya aina hii ni kwamba mahusiano, tuna sehemu ya kuimarisha mahusiano kwamba unajua watu wanatoka upande mmoja kwenda sehemu nyingine, mnakutana pale, mna compete.
Ndio.
Ni hiyo tu tutasema networking inatengenezwa kwa namna hiyo. Kwa hiyo ni fursa pia ya soka letu kukua, ni fursa pia ya mahusiano kama hivyo kuimarika zaidi, lakini pia ni fursa kwa wale wapenzi wa soka na michezo kwa ujumla kupata kitu kingine ambacho kinaweza kikaenda kutengeneza kile kitu ambacho pengine wanakuwa wanakihitaji kwa upande wao, ambao unaweza kusema ni burudani pia kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo ni mashindano ambayo